Rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Waibrania 11:6 inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Warumi 1:17 inasema pia mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo fanya maamuzi ya kuishi kwa imani, na kuishi kwa imani ni kumpendeza Mungu. Ndio maana mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku ili kuweza kukujengea uwezo wewe na kuimarisha imani yako ili mwenendo wako wa kila siku uweze kuwa wa kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, kwa maana njia ya picha, basi unaweza kwenda kwenye YouTube channel ukasubscribe. Channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Subscribe, usisahau kubonyeza kengele, lakini pia usisahau kushare hiyo link na wapendwa wengine ili waweze kujua kweli, na utakapoangalia video usisahau kulike. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, unaweza kwenda kwenye Google Podcast ama Apple Podcast ama Spotify, andika Mwalimu Huruma Gadi, itakuja pale, subscribe, alafu utapata mafundisho sio haya tu yanaendelea, na mafundisho yote ya nyuma utayapata. Mafundisho yetu kwa njia ya sauti yana MB ndogo sana, ni MB takriban 11. Kwa hiyo basi fanya hivyo, alafu kwa hii ndizo MB 11 unaweza kupata mafundisho kila siku. Wiki nzima itakuwa ni MB 77. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, unaweza ukatuma ujumbe mfupi sema niunge, tuma katika namba 0789 500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi tuendelee na somo letu linalosema mapinduzi katika fedha na uchumi wa Mkristo, mapinduzi katika fedha na uchumi wa Mkristo. Na tumeshaangalia mambo mengi mazuri. Hichi ni kipindi chetu cha 7 na tuko mahali pazuri kabisa. Kama hukuweza kusikiliza vipindi 6 vilivyopita, fanya hivyo, ni muhimu sana. Kumbuka siri ya mafundisho ya Kristo ni kusikiliza tena na tena na tena. Kwa hiyo hebu nenda katafute mafundisho ya nyuma uweze kusikiliza, basi utaweza kwenda vizuri. Kabla ya kuendelea, nitoe shukrani tu kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa uaminifu mkubwa kabisa, ukihamasisha wengine waweze kusikiliza, lakini pia ukienda kuwafundisha na wao kile ambacho wamejifunza. Pia nikushukuru wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, maombi kwa ajili yangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Usiache kuendelea kuhamasisha wengine wajiunge katika maombi na wewe kwa ajili ya kuombea kazi, ili Kristo aweze kutamalaki katika maisha ya Wakristo wote. Mwisho ni kushukuru wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Asante sana kwa kutumia mapato yako na fedha yako kuhakikisha kwamba habari njema ya ufalme wa Mungu, habari njema ya Kristo, kweli ya Kristo inawafikia watu wengi, mamia kwa maelfu ya watu. Asante sana kwa uaminifu wako. Kama ninavyosema huko nyuma, nitaendelea kusema tena kwamba kuna watu ambao hawatakaa waweze kufikiwa na injili isipokuwa kwa njia ya redio. Kuna watu ambao hawaruhusiwi pia na viongozi wao kwenda kwenye semina kuhudhuria kufundishwa, pamoja na kwamba wameokoka, wanazuiwa, wanafungwa. Kwa hiyo injili kwa njia ya redio ni njia nyepesi sana ya kuwafikia watu ambao katika utumwa kwa sababu ya mafundisho mabovu na kuwaweka huru. Kwa hiyo asante sana kwa ajili ya uaminifu wako. Na kama hujawa partner, nikushauri uwe partner. Unasema kwa nini mwalimu unataka niwe partner vipindi vya Neema na Kweli? Wewe unarusha vipindi kila siku, si unao wafadhili? Moja, hatuna wafadhili ambao wanatufadhili kwa ajili ya kurusha vipindi. Na mbili, ni tuna gharama, lazima tulipia, haturushi vipindi vibure. Kwa hiyo vipindi tunalipa radio station, lakini zaidi ya yote pia hatuna wafadhili. Mfadhili ni nani? Mfadhili ni wewe unayenisikiliza na mimi ambaye nazungumza na wewe. Kwa hiyo kwa pamoja tukishirikiana tuna uwezo wa kulipa gharama za hizi redio. Kwa hiyo nakutegemea kwamba kama umesema mimi ni mdau, neno linanibariki, neno linanibadilisha, neno linanijenga, mkono mtupu haulambwi rafiki, tabasamu. Kwa hiyo unatakiwa uanze kushiriki na wewe kuchangia katika gharama za vipindi vya redio. Unasema mwalimu, lakini mimi sina hela. Usiogope, anza na hiyo shilingi 500. Neema ya Yesu Kristo, baraka ya Bwana itafanya kazi juu ya hiyo shilingi 500, alafu itaongezeka mpaka na wewe utaweza kufika kwenye malaki na malaki na malaki. Kwa hiyo yes, 500, ruksa 1000, ruksa 2000, 3000, 4000, 5000, 10000, 20,000, laki na kuendelea, ruksa kabisa. Baada ya kusema hayo, tuendelee na somo letu siku ya leo.
Nikumbushe tu haraka haraka, nilikwambia kwamba mapinduzi manake ni mageuzi ya ghafla ya kishindo ambayo mtu anayafanya katika maisha yake, anavyoendesha maisha yake ama anavyofanya shughuli zake. Na nikakwambia hatua ya kwanza kabisa kutoka kwenye umaskini manake ni lazima uuchukie umaskini na kuukataa umaskini. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa maskini ili mimi na wewe tuweze kuwa matajiri. Bwana Yesu alikuwa maskini ili mimi na wewe tuweze kuwa matajiri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili nikakwambia lazima ufanye maamuzi ya kuanza kuishi kwa kutegemea ufalme wa Mungu badala ya kutegemea fedha. Na tukazungumza mambo kadhaa. Sasa nataka tuende moja kwa moja kwenye kile ambacho tuliishia tukikizungumza kipindi kilichopita. Kipindi kilichopita tulizungumza kutokea kwenye engo hii kwamba Bwana Yesu amesema katika Mathayo 6:31-33, anasema msijisumbue basi mkisema tule nini tunywe nini tuvae nini, ama msifanye wasiwasi basi mkisema tule nini tunywe nini tuvae nini. Anasema mambo hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu, na Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Au katika Biblia Habari Njema anasema shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu pamoja na matakwa yake, na hayo mengine mtapewa kwa ziada. Kwa hiyo tukasema okay, tukaanza kuangalia mfano, tukasema labda mimi kipato changu ni shilingi 150,000 kwa mwezi, kwa maana ya biashara yangu inanipa faida ya shilingi 150,000, ama kazi niliyoajiriwa inanipa mshahara wa shilingi 150,000 ndio ambao naupata. Okay. Lakini nataka kumiliki nyumba. Nataka kumiliki nyumba. Kwa hiyo naenda kwa jirani yangu A, tunapiga piga story pale, alafu namuuliza, naambia jirani, hii nyumba ilikugharimu kama shilingi ngapi kujenga hii? Anakuambia, jirani, hii nyumba ilinigharimu shilingi milioni 40. Naanza kupiga hesabu haraka haraka, shilingi milioni 40, mimi mwenyewe mshahara wangu 150,000, hapo hapo ndo chakula cha watoto na kitu. Okay, tunapiga piga story pale na kuwa mpole. Watoto wa mjini wanasema nakuwa mpole. Alafu nikishakuwa mpole, maana yake ni kwamba kesho kutwa yake, labda kesho yake natoka naenda kwa jirani mwingine. Jirani mwingine huyu, kwa sababu hii nyumba ya jirani A amejenga ni nyumba ya bloku, amepaua na mabati safi kabisa, ndani ameweka kigae chini, wanaita tiles wenyewe, juu ameweka gypsum, mambo mazuri. Ukiingia kwenye nyumba nadhifu, vyumba vitatu labda vya kulala ama vyumba vinne, alafu ukiangalia huko nje ameweka uzio, kuna bustani nzuri ya maua. Yani ni nzuri kwa kweli. Ni zungumzo, ni gumzo la kila mtu pale kijijini. Actually kila mtu pale mtaani ama pale kijijini angetamani kuwa na nyumba kama hiyo. Na huyu jamaa ameweza kujenga kwa sababu ni kati ya wafanyabiashara wakubwa hapo mtaani ama hapo kijijini. Okay. Nasema du, 150,000 nitaweza kweli? Naenda kwa jirani yangu kesho yake, kesho kutwa yake mwingine. Huyu jamaa yeye ana nyumba ya udongo. Tunapiga piga story pale, nyumba yenyewe ya udongo ina kasebule, ina vyumba viwili vya kulala, chumba mkono wa kulia, chumba mkono wa kushoto. Juu lakini amewezeka kwa bati. Namuuliza, aisee bwana, hii nyumba vipi? Na chini labda kule ndani amefanikiwa, ameweka sakafu. Namuuliza, ananiambia bwana, nimetumia milioni 2 kujenga hii nyumba. Ndani nasema okay, hii size yangu hii naweza nikajipiga piga nikamudu nikajenga nyumba kama hii. Okay. Kwa hiyo naamua kwamba nyumba nitakayomiliki ni nyumba ya shilingi milioni 2 ya udongo. Swali, je, ndio nyumba ambayo ni chaguo langu? Au chaguo langu ilikuwa ni nyumba ya milioni 40? Lakini kwa kuwa nimeona kipato changu hakiwezi kunimilikisha hiyo nyumba, nimeamua sasa hivi kuishia kwenye nyumba ya milioni 2 ambayo ni ya udongo. Sasa nikakwambia ninapoishi kwa kutegemea ufalme wa Mungu, nathibitisha kuwa imani yangu iko kwa Mungu, na hayo yanaitwa maisha ya baraka. Ninapoishi kwa kutegemea fedha, ninathibitisha simwamini Mungu, niko katika kuto kuamini, na kwa maana hiyo hayo yanaitwa maisha ya laana. Kwa hiyo kinachonifanya niishie kwenye kusema nitamiliki nyumba ya udongo ya shilingi milioni 2 ni kwa sababu nategemea fedha, na kwa sababu hiyo niko kwenye kutokuamini, na kwa sababu hiyo hayo ni maisha ya laana. Kwa nini? Kwa sababu laana kazi yake ni kukuzuia wewe usifanikiwe. Laana kazi yake ni kukuzuia wewe usistawi. Kwa hiyo matarajio na matamanio ya moyo wangu ilikuwa nini? Nyumba ya milioni 40. Lakini kwa kuwa kipato changu ni 150,000 kwa mwezi, basi naamua kuachana nayo hiyo ndoto yangu, naizika, naamua nitaenda na nyumba ya udongo ya shilingi milioni 2. Kwa hiyo nilitakiwa nifanye nini? Tukirudi katika Mathayo ile 6, kumbuka Bwana Yesu anasema msijisumbue basi mkisema. Sasa nitaondoa habari ya vitu pale niingize nyumba ya milioni 40. Tuko sawa? Kwa Bwana Yesu angekwambia nini? Angekwambia usijisumbue basi ukisema Nitawezaje kujenga nyumba ya milioni 40? Nitawezaje kumiliki nyumba ya milioni 40? Alafu angekwambia nini? Angekwambia hiyo nyumba ya milioni 40 unayotaka, hata watu wa mataifa, watu wasiomjua Mungu, wao ndo wanahangaikia. Ndio wanachoma akili, wanahangaika, wanapiga hesabu namna ya kujenga nyumba ya milioni 40. Kwa hiyo Bwana Yesu anafanya nini? Anakuambia jishughulishe kwanza na ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hiyo nyumba ya milioni 40 utaimiliki. Kwa nini? Kwa sababu baba yako wa mbinguni anajua kuwa unahitaji hiyo nyumba. Si ndio anasema mambo hayo yote huhangaikiwa na watu wa wasiomjua Mungu, lakini baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji haya yote, bali shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo mtapewa kwa ziada. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema shughulika na ufalme wa Mungu kwanza na matakwa yake, na nikakwambia matakwa katika ufalme wa Mungu nini? Ni imani. Kwa hiyo maana yake nini? Anasema kwamba, nikakwambia unatakiwa ufike mahali katika maisha yako, shughuli yote ya maendeleo ufikirie ufalme wa Mungu kwanza. Shughuli yote ambayo ni changamoto, ufalme wa Mungu kwanza. Kama nataka kumiliki nyumba milioni 40, niseme ya na ufalme wa Mungu nimepewa kwa ajili ya kuniwezesha. Kama nimeletewa ada ya mtoto naambia nataka nilipe, ni emergency, nasema ya na ufalme wa Mungu upo hapa, utashughulikiwa. Si kila jibu la changamoto yangu iwe ni shughuli ya maendeleo ama ni shughuli ambayo ufalme wa Mungu kwanza. Kwa hiyo nataka nifikiri ufalme kwanza badala ya kufikiri fedha kwanza. Badala ya kusema nitapata wapi fedha za, natakiwa niseme okay, natakiwa niushirikishe ufalme wa Mungu, natakiwa niuingize ufalme wa Mungu kazini ili niweze kumiliki. Kumbuka pia kipindi kilichopita nikakwambia hivi, anasema ufalme wa Mungu kwanza na matakwa yake. Nikakwambia matakwa katika ufalme wa Mungu ni imani. Tukaona Mathayo 17:20, ukiwa na imani kama punje ya haradali, Bwana Yesu anasema utamwambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini nao utaondoka. Na akasema kwamba ukiwa na imani hakuna ambalo litakuwa haliwezekani. Kwa hiyo imani inasababisha mambo yote yawezekane katika maisha yako. Kwa hiyo anaposema ufalme wa Mungu kwanza na haki yake ama na matakwa yake, maana kwamba nikiwa na ufalme wa Mungu nikawa na imani, na imani inasababisha mambo yote yawezekane kwangu. Kwa hiyo ghafla naanza kuona kwamba nina uwezo wa kumiliki nyumba ya milioni 40 kwa kutumia imani yangu kuelekeza katika ufalme wa Mungu. Tuko sawa sawa? Okay. Lakini pia tukaenda tukaangalia Marko mlango wa 4 mstari wa 29, anasema ufalme wa Mungu unafanya kazi kama mbegu. Kwa hiyo kumbe ufalme wa Mungu unafanya kazi kama mbegu, imani nayo inafanya kazi kama mbegu. Lakini pia nikakwambia tunaangalia habari ya kutumia fedha kama mbegu. Ni somo ambalo limekuwepo sana, kama ukupata somo la wiki iliyopita katafute. Nikakwambia fedha inaweza ikawa kitu chochote. Fedha unaweza ukaigeuza ikawa kwa mfano, ukipanda mahindi unavuna mahindi, ukipanda maharage unavuna maharage. Kwa hiyo kama nataka kupanda mahindi shambani, nina uwezo wa kuchukua fedha nikaenda nikanunua mbegu ya mahindi, nikaja nikachukua mbegu ya mahindi nikapanda shambani na nikapata mahindi. Nina uwezo wa kwenda kununua maharage, nikachukua hayo maharage, nikaja nikapanda maharage shambani nikapata maharage. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo nikakwambia fedha unatakiwa ile mbegu yako uipe jina. Sasa turudi tena taratibu. Kwa hiyo nina shilingi 150,000, nina nyumba ya milioni 40 nataka kumiliki. Nikakwambia somo lililopita kwamba fungu la 10 ni shilingi 15,000, kwa hiyo naweka pembeni. Nabakiwa na shilingi 135,000. Kwa hiyo nafanya maamuzi kwamba shilingi 35,000 nitaitenga kwa ajili ya kumiliki nyumba ya milioni 40. Na nikakwambia mavuno ndio yanaamua mbegu iweje. Kama nataka kuvuna mahindi kwenye eka 5, ni dhahiri mbegu nitakazotumia si sawasawa na mbegu nitakazotumia katika eka moja. Mbegu za kupanda eka 5 ni nyingi zaidi kuliko mbegu za kupanda eka moja. Na neno linasemaje? Neno linasema katika Wakorinto wa pili mlango wa 9, sawa? Alafu mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Naomba nisome kwenye Biblia ya Neno. Biblia ya Neno anasema hivi: kumbukeni kwamba yeyote apandaye kwa uchache pia atavuna kwa uchache. Sawa? Anasema naye apandaye kwa ukarimu pia atavuna kwa ukarimu. Kila mtu atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa, kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Kwa hiyo nikakwambia Paulo anaonyesha habari ya matoleo kuwa ni mbegu, ni kupanda. Kwa hiyo nikakwambia kama fedha inaweza ikawa kitu, Maana yake ni kwamba neno la Mungu ndio kiini kilichoko ndani ya mbegu. Tuko sawa sawa? Nikakwambia hindi ukiliangalia, punje ya muhindi ukiangalia, lile gamba la nje ndio linakujulisha huu ni muhindi, lakini kiini chenye uhai kiko ndani ya hii punje. Arage ukiliangalia lile la nje unajua hili ni arage ama hii ni mbaazi, lakini kiini kinachoota kiko ndani ya hilo gamba la nje. Kwa hiyo hili gamba la nje ndio fedha. Neno la Mungu ndio kiini kilichoko ndani. Tunakwenda sawa sawa? Sio kama tunakwenda sawa rafiki. Sasa kumbuka nilikwambia unaanza na Roho Mtakatifu unamaliza na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unakaa na Roho Mtakatifu unasema okay sawa. Sasa Roho Mtakatifu iko hivi. Mimi nataka nyumba, kumiliki nyumba milioni 40. Nyumba ya milioni 40 nahitaji mbegu ya kiasi gani? Somo lililopita nakwambia labda nasema nahitaji mbegu ya shilingi 400,000. 400,000 nikiipata nikapanda katika ufalme wa Mungu, nikaachilia imani yangu, ufalme wa Mungu utaingia kazini, utaniletea kunimilikisha nyumba ya milioni 40. Aha, safi kabisa. Okay. Nasema lakini hela ambayo naweza kutenga kila mwezi ni 35,000 tu. Kwa hiyo ama nitenge 35,000 kila mwezi kwa takriban miezi 12 ili niweze kufikisha shilingi 400,000, au nichukue shilingi 35,000 niamue kuipanda katika ufalme wa Mungu, alafu niamini sawa sawa na Wakorinto wa pili 9:10. Wakorinto wa pili 9:10 anasema hivi, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Niamue kwamba nachukua shilingi 35,000 napanda katika ufalme wa Mungu, naaminia kupata shilingi 400,000. Na hii 400,000 nikiipata nitapanda katika ufalme wa Mungu, niaminie sasa kupata kumiliki nyumba ya milioni 40. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo ningeanza hatua ya kwanza, nachukua 35 yangu, ama nasema nahitaji hela ya miezi miwili, labda iwe shilingi 70,000. Na nachukua shilingi 70,000 nimeweka kwa miezi miwili. Kwa hiyo 70,000 ni mbegu, naita nini? Naita hii ni kwa ajili ya mbegu ya kupanda kwa ajili ya kumiliki nyumba. Na mbegu nayotaka ya kupanda shilingi ngapi? Shilingi 400,000. Kwa hiyo napanda katika ufalme wa Mungu sawa sawa na Wakorinto wa pili 9:10. Hiyo ndio kiini ambacho kitaingia ndani ya hii shilingi 35,000 ama itaingia ndani ya hii shilingi 70,000. Hicho ndo kiini, lile neno. Kwa hiyo ninavyoachilia katika ufalme wa Mungu, naamini kwamba Mungu atazidisha. Alafu itaniletea nini? Itazidishwa hiyo mbegu, zitakuja 35 za kutosha, lakini pia itaniletea na shilingi 400,000, ambayo hii 400,000 nikiipata sasa ndo nitaipanda sasa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo naangalia okay. Kwa hiyo napanda kwa ajili ya kupata mbegu ya kupanda kwa ajili ya kumiliki nyumba. Mbegu ya kupanda shilingi ngapi? 400,000. Lakini nilionao ni ngapi? 35. 35 naita hii ni naaminia mbegu ya kupanda kwa ajili ya kumiliki nyumba. Sawa sawa na nini? Sawa sawa na Wakorinto wa pili 9:10. Kwa hiyo Wakorinto wa pili 9:10 ndio kiini kilichoko ndani ya ile mbegu shilingi 35,000. Tunaanza kuelewana? Sasa chukulia nimeshapanda, alafu imepita labda mwezi mmoja, miezi miwili, nimepata hiyo shilingi 400,000. Imekuja nayo mkononi ya shilingi 400,000. Okay. Ningefanyaje sasa kupanda kwa ajili ya kuaminia nyumba? Ningeanza kupita kwenye neno kuangalia, je, kuna neno lolote la Mungu ambalo linathibitisha watu walimilikishwa nyumba ambazo hawajajenga wao? Kwa hiyo ningeanza kupekua kwenye neno. Labda ningeenda kwa mfano kwenye Nehemia. Twende Nehemia mlango wa 9. Nehemia mlango wa 9 na mstari ule wa 25. Inazungumzia wana wa Israeli walipotoka Misri wakati wanakuja kuingia Kanaani sasa. Anasema mstari wa 25, wakaitwaa miji yenye boma na nchi yenye neema, wakazitamalaki nyumba zilizojaa vitu vyema, birika zilizochimbwa, mizabibu na mizeituni na miti mingi yenye matunda. Okay, angalia hii. Tuone kwenye Biblia Habari Njema anasema nini. Biblia Habari Njema anasema hivi: miji yenye ngome wakaiteka, wakachukua nchi yenye utajiri, majumba yenye vitu vingi vizuri. Aha. Kwa hiyo Israel walimilikishwa majumba. Lakini twende tukaangalie Kumbukumbu la Torati 6:11. Kumbukumbu la Torati 6:11. Ama 10 hadi 11. Kumbukumbu la Torati 10 hadi 11. 6 10 hadi 11. 6 10 hadi 11. Anasema hivi: tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowaapia baba zako, Abrahamu, Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima. Hii tafsiri gani nasoma? Nahisi kama sorry. Anasema hivi, anasema na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima. Anyway, kwa Kiingereza anasema tofauti. Ngoja nisome Biblia ya Neno. Biblia ya Neno anasema mstari wa 11. Nyumba zilizojaa vitu vizuri vya aina nyingi ambazo hukuvijaza. Okay. Kwa anasema unamiliki nyumba ambazo hukujenga wewe. Ndio lugha nyepesi inayozungumzwa hapa. Tuko sawa sawa rafiki? Ngoja niweke maji kidogo kwenye koo. Kwa hiyo kufuatana na Nehemia 9:25 na kufuatana na Kumbukumbu la Torati 6:10-11, inaonekana wana wa Israeli walimilikishwa nyumba ambazo zimejaa vitu vizuri ambavyo hawakujenga wao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu pia ana uwezo wa kunimilikisha mimi nyumba milioni 40. Kivipi sijui, hainihusu. Hiyo ni kazi yake. Kazi yangu mimi ni kuamini, kazi yangu mimi ni kutegemea ufalme wake, kazi yake yeye Mungu ni kusababisha hicho kitu kitokee. Kwa hiyo nimepata, nachukulia labda nimeamua kusimamia Nehemia 9:25. Kwa hiyo hatua ya kwanza kwenye kutegemea ufalme wa Mungu ilikuwa nini? Ni kuamua aina ya mbegu ambayo nataka kupanda. Na mbegu ambayo nataka kupanda inaamuliwa na nini? Inaamuliwa na aina ya mavuno ambayo nayataka. Kwa hiyo tukaona kwenye mfano wetu kwamba kwa kuwa hela nilionayo ni shilingi 35,000 na nimekaa nimeshirikiana, Roho Mtakatifu amenichungulisha kwamba mavuno ya kupata labda kwa sababu anataka nyumba ya shilingi milioni 40, mavuno mazuri ya kupanda nini? Nipande shilingi 400,000. Kwa nini? Kwa sababu alisema yeyote atakayeacha kitu chochote kwa ajili yangu mimi ama kwa ajili ya injili atarudishiwa mara 100. Kwa hiyo shilingi 400,000 ikirudishwa mara 100, sifuri ya kwanza inakuwa ni shilingi milioni 4, sifuri ya pili inakuwa ni shilingi milioni 40. Lakini sina hiyo 400,000 kwa sasa hivi. Kwa hiyo nafanyaje? Nasema hii 35,000 ngoja niaminie nipate shilingi 400,000. Kwa hiyo naaminia sawa sawa na Wakorintho wa pili 9:10. Hiyo 400,000 ikishakuja labda baada ya mwezi mmoja ama miezi miwili, hiyo 400,000 ikishakuja, nachukua shilingi 400,000 sasa kama mbegu yangu ambayo naizungushia katika neno ambalo neno ni Nehemia 9:25. Tuko sawa sawa? Alafu hiyo mbegu sasa naanza mchakato wa kuiachilia katika ufalme wa Mungu. Kumbuka, ufalme wa Mungu unafanya kazi kama mbegu. Imani nayo inafanya kazi kama mbegu. Tuko sawa sawa? Neno la Mungu nalo linafanya kazi kama mbegu. Kwa hili neno la Mungu ambalo ni Nehemia 9:25, ambalo nimelizungushia gamba la nje, nimezungushia nayo shilingi yangu 35,000, ama nimezungushia shilingi, nimezungushia gamba la nje kwa shilingi 400,000. Kwa hiyo ile 400,000, ile mbegu sasa hivi naita nini? Hii ni nyumba. Kwa hiyo mbegu yangu ya shilingi 400,000 naita ni nyumba. Kwa nini? Kwa sababu naamini ukipanda nyumba utavuna nyumba. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inafika inabidi nichukue hatua ya kuachilia hii shilingi 400,000 sasa katika ufalme wa Mungu. Kumbuka napanda katika ufalme wa Mungu. Kumbuka ule mfano wetu, Bwana Yesu akachukua samaki wawili, akachukua na mikate mitano, akamshukuru Mungu. Na wewe unamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo shilingi 400,000 ama kwa ajili ya hiyo shilingi 35,000, alafu unaibariki, unaweka mkono juu yake, unabariki hiyo hela. Unasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo nabariki hii fedha. Asante kwa maana nitakapoiachilia na kupanda katika ufalme wako. Sawa sawa na Nehemia 9:25 ama sawa sawa na Wakorintho wa pili 9:10. Baba, mbegu yangu utaizidisha nami nitapata mavuno ya shilingi 400,000. Unapofanya hivyo unasababisha hiyo fedha inahama kutoka katika mfumo wa uchumi wa ulimwengu huu, inaingia chini ya ufalme wa Mungu. Baraka ya Bwana inakuja juu, inaanza kusababisha hiyo hela iwe multiplied. Kwa sababu baraka kazi yake ni kucause nini? Fruitfulness and multiplication. Baraka inasababisha uzalishaji na kuzidisha. Hivyo ndivyo ambavyo tunaishi maisha katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni katika kuishi kutegemea ufalme wa Mungu ni kuamua ni mbegu ya namna gani unatakiwa kupanda. Na mbegu inaamuliwa kwa mavuno. Lakini hiyo mbegu ukishaijua lazima uipe uhai. Uhai unaipaje? Unaipa kwa neno la Mungu ambalo unalisimamia. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Ukifanya hivyo maana yake umeshapiga hatua kubwa sana.
Hapo ndo mchakato wa kuishi maisha yako kutegemea ufalme wa Mungu unavyokwenda. Kwa hiyo unaamua kiasi cha mbegu unachotaka kwa kuangalia mavuno ambayo unayataka. Ukishaamua unatafuta neno la Mungu ambalo ndio inakuwa kiini ndani ya ile mbegu, alafu hiyo ndio unaiachilia katika ufalme wa Mungu. Shida ni kwamba muda umetuishia. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.